Kuokoka ni kutiwa akili. Kuokoka ni kumwamini Yesu kuwa Mwokozi, amini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, lakini kwa kinywa mtu huweza kukiri hata kupata nini? Wokovu. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye hujaokoka, okoka siku ya leo. Unaweza ukasema okay, mimi namwamini Yesu na nini na nini, aha, sawa, lakini Biblia inasema hivi, si kila ambaye ananiita Bwana Bwana ataona ufalme wa mbinguni. That means lazima unoti hapo kwamba sio kila Bwana Bwana anaweza kuona. Kwa wokovu ni wa mtu mmoja, rafiki yangu. Usimwangalie mtu huyu na hivi na hivi na hivi nini. Najua kuna namna nyingi sana marafiki ambao inakuzunguka na nini na nini, lakini ukiamua kuokoka umeamua wewe kama wewe, na Yesu anakupenda sana. Hii clip ni kwa ajili yako. Yesu anakupenda sana. Uokoke leo, mkabidhi Yesu maisha yako ili mipango yako iweze kwenda vizuri, maisha yako yaweze kwenda kuwa na uhakika, maana imani ni kuwa na mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo Yesu ndio chanzo cha imani yetu. Kwa hiyo mkubali Yesu leo, okoka. Mungu aweze kukusaidia uweze kuendelea vizuri na maisha yako, ili wewe ukiokoka na wengine wote waweze kuokoka. Yesu anakutaka ili akuponye na hapo ulipo.